يا
فإن أمّارَتي بالسوء ما اتَّعَظَتْ مِن جَهْلِهَا بنذير الشيبِ والهَرَمِ. مَوْلَايَ صَلِّ وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. As-Sayyid Muhammad Al-Busiri rahimahullahu ta'ala, baada ya kuzungumza katika mlango wa kwanza kuhusiana na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na vipi nafsi inatakiwa iwe katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, amezungumza katika mlango wa pili fi tahdhiri an hawa nafsi, katika kutahadharisha kutokana na kufuata matamanio ya nafsi. Akasema fa inna ammarati bisu'i matta'adhat, basi hakika mwingi wa kuamrisha maovu wangu mimi, makusudio hakika nafsi yangu mimi, mata'adhat, haijapokea mawaidha, min jahliha binadhiri shaibi wal harami, kutokana na kujingikiwa kwake kutomjua mwingi wa kuonya wa mvi, yani mwingi wa kuonya mvi ambaye ni mvi, wal harami, na uzee. Kwa sababu ya nafsi yangu kutozingatia kwamba tayari ishatoka mvi, kwa sababu ya nafsi yangu kutozingatia kwamba tayari zimeshaanza kutoka mvi, na kwa sababu ya kutozingatia kwamba mimi tayari nishazeeka. Hii ni sababu ya kutopokea mawaidha na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. As-Sayyid Muhammad Al-Busiri amezifanya mvi, nywele nyeupe pamoja na uzee kuwa ni mfano wa muonyaji kwa mtu mwenye kuzingatia, kwa sababu kuja kwa mvi na kuja kwa uzee ni alama kwa mtu juu ya kukaribia kufa. Maana yake ni kana kwamba mvi na uzee humpa mawaidha huyu muotaji hizi mvi pamoja na huyu ambaye ni mwenye kuzeeka kwamba tubia kwa Mola wako, karibuni wewe unakufa. Lakini ajabu iliyoje, baadhi ya watu mpaka inafikia kuzeeka na baadhi ya watu zinatoka mvi, lakini hata hazingatii kwamba yeye ni mwenye kukaribia kwenye kufa. Kwa hiyo inatakikana mtu azingatie jambo hili kwamba mimi ni mwenye kukaribia kufa, kwa hiyo nitubie kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili As-Sayyid Muhammad Al-Busiri ndilo ambalo analitahadharisha. Vipi unafikia kwenye uzee, unafikia mpaka kutokwa na mvi, lakini bado wewe hutubii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hurudii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa hizi mvi na huu uzee unakupa onyo wewe kwamba tayari umeshakaribia wewe kufa. Kwa hiyo tubia kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe sisi kutubia kwake.
رباه يا ذا الجود يا حنان يا منان، أكرم عبيدا مسرفا بالعفو يا رحمن. بالذل جاء الباب يبكي يرتجي الغفران، فاغفر تكرم جد أيا ذا الفضل والإحسان.
Wala a'addat min alfi'li aljamili qira ضَيْفٍ أَلَمَّ برأسي غير مُحْتَشِمِ. مَوْلَايَ صَلِّ وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Wala a'addat min alfi'li aljamili, wala haijaandaa nafsi yangu kunako vitendo vizuri na mambo mazuri, haijajiandaa nafsi yangu kwa kutenda mema kwa ajili ya akhera. Qira dhaifin, Kunako kumfanyia wema mgeni, na makusudio ya mgeni hapa ni mvi. Nafsi yangu pamoja na kwamba tayari mimi nimeshaanza kutokwa na mvi, bado haijaanza kufanya mema, bado haijaanza kumkirimu huyu mgeni ambaye ni mvi. Alamma birasi ghaira muhtashimi, mvi ambazo zimeteremka kwenye kichwa changu, tayari zimeshaota kwenye kichwa changu. Ghaira muhtashimi, sio mwenye kuona haya. Nafsi yangu sio yenye kuona haya, haijaona haya kuzionea haya hizi mvi, kwamba mimi tayari nishaanza kutokwa na mvi, nimeshazeeka, natakiwa mimi nionyeke kwamba tayari nakaribia kufa. Hasara yangu iliyoje mimi juu ya kile ambacho tayari kimeshanipita. Ni hasara iliyoje kwangu mimi juu ya yale ambayo nimeyafanya katika madhambi. Lakini bado hii nafsi haijazingatia mambo haya, bado hii nafsi haijaandaa mambo ya kheri, wala hii nafsi haijazikirimu mvi zake, bali imeendelea hii nafsi kuendelea kufanya mabaya na mambo ya haramu, pamoja na kwamba tayari huyu mtu kashafikia hatua ya uzee na tayari huyu mtu anakaribia kuenda kwenye kufa, kwa sababu mvi ni alama ya kukaribia kufa kwake.
رحماك يا كريم، رحماك يا عظيم، هذا رجانا ربنا فأجر من النيران، من أدران الذنوب طهر هذه القلوب، حسن لنا أحوالنا يا خالق الأكوان.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alikuwa anahimiza juu ya kumtendea wema mgeni. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, ambaye alivyo ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi na amkirimu mgeni wake. Hili ni katika mambo ambayo ni sunna. Hili ni katika mambo ambayo yanapendekezwa katika sheria na thawabu zake ni nyingi. Na pamepokelewa kama alivyopokea al-Imamu al-Bukhari na mwingineo kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba mmoja katika wageni alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akapeleka habari kwa wake zake, wakasema kwamba sisi hatuna isipokuwa maji. Alikuja huyu mgeni na Mtume sallallahu alayhi wasallama akataka kumkirimu, lakini ikawa hakuna katika majumba yake isipokuwa maji. Na siyo maana yake kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa masikini au fakiri. Haijuzu mtu kuitakidi jambo hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtajirisha. Wawajadaka ailan faaghna. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nafsi ya Qur'ani amejulisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuwa ni masikini, bali alikuwa ni mwenye kupata tosha yake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mwingi wa kutoa sadaka mali yake. Hivyo hivyo ahli zake walimfuata yeye katika tabia hiyo ya ukarimu, walikuwa ni wingi wa kutoa sadaka. Kwa hiyo hawakuwa masikini au mafakiri, lakini walikuwa wenye kupata tosha yao na walikuwa ni wingi wa kutoa sadaka mpaka kufikia hatua kama ilivyokuja katika hadithi hii, hakuna isipokuwa maji. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba wake, ni nani ambaye atamfanya mgeni kwake huyu? Ni nani ambaye atamkirimu huyu? Akasema mmoja katika maansar, mimi ewe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kisha akaondoka kwenda kwa mke wake, akamwambia mke wake, akrimi dhaifa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mkirimu mgeni wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Akasema mke wake, mimi sina isipokuwa chakula cha watoto. Akasema huyu sahaba, andaa chakula chako, washa taa yako, walaze watoto wako wakati huo wa usiku kabla ya kula. Akaandaa chakula chake, akawasha taa yake mke wake, na akawalaza watoto wake. Kisha akafanya kusimama kuleta sura ya kuandaa taa yake, kuleta sura ya kuitengeza taa yake, akaizima.
Kwa hiyo wakawa yeye huyu sahaba pamoja na mke wake wanamuonesha yule mgeni sura ya kwamba wao wanakula, ilhali wao hawali. Wakalala na wakakesha, ilhali ni wenye njaa, hamna chochote katika tumbo lao, na watoto wao wamewalaza hali ya kuwa hawajala, kwa ajili tu ya kumkirimu mgeni wao. Ilipofika asubuhi, na huyu sahaba akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, dhahika Allahu laila, ameridhia Mwenyezi Mungu usiku. Amesema Al-Hafidh An-Nawawi, dhahikullahi ta'ala minhu, dhahikullahi ta'ala minhu huwa ridahu bifi'li abdihi. Hii adhahiki kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ni kuridhia kwake kwa kitendo cha mja wake, wa mahabbatuhu iyahu, na kupenda kwake kukipenda hichi kitendo, wa idhharu ni'matihi alayhi, na kudhihirisha neema yake Mwenyezi Mungu juu yake, wa ijabuha alayhi, na kumwitikia juu ya hicho kitendo chake cha kheri. Kwa hiyo dhahika Allahu laila, ameridhia Mwenyezi Mungu usiku kukiridhia kitendo chako, na sio maana yake kwamba Mwenyezi Mungu amecheka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana sifa hizo. Na imekuja kwamba sahaba huyu aliosimulia hadithi hii ametia shaka, akasema kwamba Mtume amesema dhahika Allahu laila au ajiba, yani ajiba Allahu laila, ama amesema hivi au amesema hivi, na makusudio ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameridhia min fi'alikuma, kutokana na kitendo chenu nyinyi wawili, wewe na mke wako, juu ya huyo mgeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya, wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Na wanatanguliza juu ya nafsi zao kuwatanguliza ndugu zao, walau kana bihim khasasa, wajapokuwa wao wana haja zaidi. Na mwenye kuepushwa na ubakhili wa nafsi yake, ashuhu makusudio ni ule ubakhili wenye kuvuka mipaka, mtu kuwa bakhili kiasi ya kwamba hatoi zaka, hafanyi anayomlazimikia, bali ikafikia hatua hata kuwapa kijio vizuri watu wake, kama vile mke wake na watoto wake na wazazi wake, ikiwa inamlazimikia pia hafanyi. Huu ni ubakhili wenye kuchupa mipaka, na jambo hili ni haramu. Hili linaitwa ashuhu. Mwenyezi Mungu anasema waman yuqa shuha nafsihi, na mwenye kukingwa na ubakhili wa nafsi yake, ubakhili wenye kuvuka mipaka, faulaika humul muflihun, huyo na hao wenye kuwa na sifa hiyo ya kukingwa na ubakhili wa aina hiyo ndiyo wenye kufaulu. Kwa hiyo maana yake kinyume cha hilo ni kwamba ambaye ni mwenye kupewa ubakhili kwenye nafsi yake, akawa yeye si mwenye kuwapa kijio watu wake, au ni mwenye kuwapa kijio lakini sio kama inavyotakiwa, ilhali yeye ana uwezo wa kuwapa kijio watu wake kiasi inavyomlazimikia. Na ule ambaye hatoi zaka, huyu ni katika watu ambao ni wenye kupata hasara.
هذا الضعيف إذا الهوى في نفسه ألقاه في حفرة العصيان والشيطان قد أهواه، يرجو اللطيف تندما في حرقة نادى، إني أنبت فنورا دربي بما ترضى. ربي أيا تواب يا قابلا من تاب، أنت الرحيم وما لنا سواك يا الله.
Anasema Said Muhammad al-Busiri, law kuntu a'lamu anni ma uwaqqiruhu كتَمتُ سِرًّا بَدَا لِي مِنْهُ بِالْكَتَمِ مَوْلَايَ صَلِّ Wasallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Lau kuntu a'lamu, lau ningelikuwa najua, anni ma uwaqiruhu, kwamba hakika mimi siziheshimu, sizichungi. Yani ningelikuwa najua kwamba mimi nishafikia hatua ya kutokwa na mvi, kuzeeka, lakini bado mimi ni mwenye kuendelea katika kutenda maovu, na bado mimi sijachunga hali yangu ya kuwa tayari na karibia mimi kwenda kufa, kwa sababu hizi mvi zinanipa ishara hiyo. Lau ningelikuwa najua jambo hili, katamtu sirran badali, ningelificha siri iliyodhihiri kwangu mimi. Makusudio ya siri ni mvi. Hizi mvi ambazo tayari zimeshadhihiri ningelizificha, minhu bilkatami, ningelizificha kwa hina. Kwa nini? Ili nisinasibishwe mimi juu ya kwamba mimi sichungi hali yangu, kwamba tayari mimi nishatokwa na mvi, lakini bado sichungi hali yangu. Ningelizidi mimi kulaumiwa na kupingwa kwa sababu ya kufuata kwangu nafsi yangu ambayo ni yenye wingi wa kuamrisha maovu na kutoangalia hali yangu kwamba tayari mimi nishadhihirikiwa na alama ya kukaribia kufa, kwa hiyo natakiwa kutubia kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mimi sijafanya hivyo. Lau ningelikuwa najua hali yangu kuwa ni hiyo, ningelifikia hatua mimi ya kuzificha mvi zangu ili nisionekane kwamba tayari kashatokwa na mvi, lakini bado anaendelea kufanya maovu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe ni wenye kutenda mema kabla ya kutokwa na mvi, seuze baada ya kutokwa na mvi.
Ya
Imepokewa katika sihah kwamba aliletwa Abu Quhafa ambaye jina lake ni Uthman mtoto wa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye amesilimu siku ya ufunguzi wa Makka, kuletwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama siku ya fathu Makka, na ilhali kichwa chake kimeshakuwa kama tunda ambalo linaitwa athughama. Athughama kama alivyosema Abu Ubaidin ni mti ambao ni wenye kutoa matunda meupe pamoja na maua meupe, na mvi zake zimefananishwa na mti huu. Makusudio kwamba huyu tayari alikuwa ameshatokwa na mvi kwa wingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ghayyiru hadha bishai'in wajtanibu sawada, badilisheni hizi mvi sibadilisheni kwa kupaka rangi na mujiepushe na rangi nyeusi. Kwa hiyo baadhi ya wanawazuoni kama vile mbele ya madhhabi ya Imamu Shafi'i wakaharamisha kupitia hadithi hii na dalili nyingine kupaka rangi nyeusi, lakini baadhi ya wanawazuoni wakahalalisha hata kujipaka rangi nyeusi kama vile ilivyopokelewa kwamba Sayyiduna Uthman na Hasan na Hussein watoto wawili wa Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu na Uqba ibn Amir na Ibn Sirin na Abu Burdah na wengineo walikuwa wanapaka rangi nyeusi, yani wanapaka kwenye mvi zao rangi nyeusi. Hili linajulisha kwamba wao walikuwa wanahalalisha jambo hili, lakini kauli ya wengi katika wanazuoni na maswahaba ni kwamba inatakiwa mtu kupaka rangi nyekundu au njano, na kwamba ni haramu kupaka rangi nyeusi, na lililo bora kwa makubaliano ya wote alkhuruju min alkhilafi, kutoka kwenye makindano kama haya, kutoka kwenye ikhtilafu. Bali wanawazuoni wanasema alkhuruju min alkhilafi mustahabun, kutoka kwenye khilafu ni jambo lenye kusuniwa, na mtu ambaye hajui kwamba jambo hili wako baadhi ya wanawazuoni wamehalalisha, wako baadhi ya maswahaba wamehalalisha jambo la kupaka rangi nyeusi kwenye mvi, halafu yeye akafanya, Huyu ni mwenye kuingia katika haramu kwa sababu amekusudia yeye kuchupa mipaka na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe ni wenye kutenda kheri, na atujalie sisi tuwe ni wenye kupata mawaidha kwa mvi na kwa uzee na kwa mengine katika yale ambayo yanamfanya mtu arudie kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika Uislamu na atufeshe katika kundi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Allahumma ighfir lana wa ummahatina wa abaina wa dhawil huquqi alayna wa kulli man da'a lana au sa'alana ad-du'a min al-muslimin والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله أعلم وأحكم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله أولا وآخرا.